Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan amesema serikali imejitahidi sana kurejesha uhuru wa vyama vya siasa, uhuru wa vyombo vya habari na uhuru wa raia kwa ujumla, lengo likiwa ni kuwaleta watu pamoja ili kuweza kujenga nchi. Ameyasema hayo akishiriki kwenye kilele cha maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Polisi la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Moshi mkoani Kilimanjaro, Septemba 17, 2024.
Si sababu ya utovu wa nidhamu, si sababu ya kukiuka sheria za nchi. Sheria za nchi ziko pale pale. Kwa ni vizuri wasisahau mapito waliopita. Serikali imejitahidi sana kurejesha uhuru wa vyama vya siasa, uhuru wa vyombo vya habari na uhuru wa raia kwa ujumla. Wale waliokuwa uhamishoni walirejea nchini kama nilivyosema, waliokuwa na kesi za jinai na wengine tulizifumbia macho, waliokuwa jela tuliwatoa. Sasa wako huru na wanaendelea na shughuli zao ikiwemo shughuli za kisiasa. Lengo letu likiwa kuwaleta watu pamoja ili tuweze kujenga nchi yetu. Sasa watu wale wale wanaposahau yote haya, sisi hatutakuwa tayari kuwaruhusu kufanya hivyo. Hatutakuwa tayari. Amani na utulivu wa nchi yetu tutalinda kwa gharama yoyote ile. Kama nchi zingine zinavyolinda nchi zao, nasi wa Tanzania tutalinda nchi yetu kwa gharama yoyote. Niliwahi kusema na hapa nataka nirudie tena kwa msisitizo. Ukimya wangu sio ujinga, na wala kuzungumza sana kwa wale wanaozungumza sana sio werevu hata kidogo. Kuzungumza sana ni udebe tupu tu, haliachi kuvuma, lazima litavuma. Na anayenyamaza kimya sio mjinga, ni mtu anayetafakari mambo, si ujinga. Kwa hiyo ukimya wangu si ujinga na kuropokwa kwao si werevu. Mliponikabidhi dhamana hii, niliapa kulinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.